Mpenzi mtazamaji wetu ndani ya Mzee Yakobo Sport, tuweze kuangazia tetesi za usajili zilizojili barani Ulaya, ikiwa leo ni tarehe 5 Februari. Karibu uweze kusubscribe channel yetu ili uendelee kuwa karibu nasi kila tunapokuwekea update, uwe wa kwanza kuzipata. Tuanze na kule Saudi Pro, mshambuliaji Cristiano Ronaldo raia wa Ureno ambaye leo anatimiza miaka 41, huenda anatarajiwa kususia mechi ya pili ya Al Nassr licha ya kuchapisha picha yake akifanya mazoezi, na badala yake akaomba kuondoka katika klabu hiyo na huenda akarejea kwenye timu yake ya zamani ya Sporting Lisbon. Na Ronaldo hivi karibuni pamekuwa na uvumi mkubwa sana kwenye klabu ile kwamba hajapendezwa na namna timu ile inavyotritiwa na serikali ya Saudia, lakini pia Saudia nao wameripoti kwamba Ronaldo anatakiwa aheshimu nchi yao, aheshimu ligi yao. Yeye pale ni kama mwajiriwa na analipwa mshahara, hajaenda kwa ajili ya kuzungumzia mambo ya nchi. Anatakiwa afanye kazi yake kama mwajiriwa na sio kuingilia masuala yanayohusu taifa lao. Tutaendelea kuwajulisha zaidi atakaozidi kujili kuhusu Cristiano Ronaldo na kama ataondoka ataelekea wapi. Mwingineko, kiungo wakati wa Ureno Ruben Neves mwenye umri wa miaka 28 ambaye alihusishwa sana hivi karibuni kwamba anaweza akajiunga na Manchester United mwezi Januari, lakini mara baada ya kutimuliwa kwa Ruben Amorim ghafla dili hilo lilizimika na tayari Ruben Neves amesaini mkataba mpya katika klabu yake ya Saudi Pro ambapo ataendelea kuitumikia mpaka Juni 2029. Kwa hilo tunaelewa wazi kwamba Ruben Amorim ndiye aliyekuwa anapush ile dili la Neves kuhamia Manchester. Na ndio maana alivyoondoka Amorim na dili hili pia limeweza kufa. Kwingineko pia klabu ya Atletico Madrid iko tayari kumsajili mlinzi wa Tottenham Cristiano Romero mwenye umri wa miaka 27. Hiyo ni mara baada ya Atletico Madrid kumuuza Conor Gallagher na kufanikisha dili la kumsajili Ademola Lookman, na sasa wanamtaka Cristiano Romero ambaye ni beki wa kuaminika wa klabu ya Tottenham Hotspur, raia huyo wa Argentina, ili akaendelee kuimarisha kikosi kile cha Diego Simeone. Kwingineko, mtendaji mkuu wa klabu ya Newcastle United David anasema kwamba hajui ikiwa wakala wa Sandro Tonali alipendekeza mchezaji huyo wa miaka 25 kuweza kuhamia katika klabu ya Arsenal. Yeye anasema haijui taarifa hiyo, ingawa ukweli ni wazi kwamba Sandro Tonali yuko mbioni kuweza kuihama timu hiyo kama pakitokea mteja ambaye atakuwa yuko serious kupushi dili lake, na tayari pana wateja kadhaa kama vile Juventus nao pia wanamhitaji Tonali, Chelsea wanamhitaji Tonali, lakini pia Manchester United wanamhitaji Tonali na klabu ya Arsenal nao pia wanamhitaji Tonali, na wakala wake amekuwa akipush kutamani Tonali ajiunge na Arsenal. Kwa Arsenal kama wakiwa serious wana asilimia kubwa zaidi ya kumpata Sandro Tonali kuliko timu nyingineyo. Kwingineko, klabu ya Manchester United inaendelea kumweka Elliot Anderson mwenye umri wa miaka 25, 23, Adam Wharton mwenye umri wa miaka 21 anayekipiga Crystal Palace pamoja na kiungo wa Brighton Carlos Baleba mwenye umri wa miaka 22 kama machaguo yao makuu ya kiungo wa kati. Hiyo ni mara baada ya Casemiro kutangaza kuondoka kwenye timu yao. Manchester United wanawaangazia wachezaji hao watatu kama mmoja wao akarithi ile nafasi ya Casemiro, ila uongozi wa Michael Carrick unamuona zaidi Elliot Anderson kama chaguo lao kuu kuliko wachezaji hao wengine wawili, licha ya mashabiki wengi wa Manchester United kuvutiwa zaidi na Carlos Baleba kuliko Anderson na Wharton. Licha ya wote wala wako vizuri, ila yeye Carrick anavutiwa zaidi na Anderson. Tutaendelea kujulishana kwamba ni yupi kati yao ambaye Manchester United wataweza kumnasa. Kwingineko, klabu ya Chelsea, Manchester City, Liverpool zote kwa pamoja zina nia ya kumsajili kipa wa Sunderland na Uholanzi Robin Roefs, huku klabu hiyo ikitarajia ofa ya pauni milioni 50 kwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 25. Kwingineko, klabu ya La Galaxy inachunguza njia za kumsajili kiungo wa Manchester United Casemiro ambaye atakuwa mchezaji huru hivi karibuni. La Galaxy wao ndo wamejitokeza ili waweze kumnasa Casemiro. Tumalizie na klabu ile ya Wolves, wamekubali ofa ya Palace ya kumpata winga wa Colombia John Arias, mchezaji mwenye umri wa miaka 28, tayari anadai wanajadiliana naye masharti binafsi. Tumefika tamati.